Hapo kwa ajibu tutakaa sana, tugeukie kwa Aboutwalib Mshery pamoja na Denis Nkane ambao mmoja wao tayari ni mali ya Yanga na mmoja anahusishwa na Dar es Salaam Africans. Kwa ufupi tunamzungumzia Aboutwalib Mshery ambaye anajiunga na wananchi ambao golikipa wao namba 1 Djigui Diarra ameondoka katika mashindano ya AFCON. Pengine anaenda kuchukua nafasi moja kwa moja ama pengine naye tumpe muda kidogo.
Unajua kitu kimoja ambacho watu wanapaswa kukifahamu kwenye mpira wa miguu. Mimi nikupe mfano mwepesi sana, mwepesi sana. Unajua Mshery ni kijana wa Morogoro pale Mtibwa alitoka. Kwa hiyo nafikiri nafasi anayo ndani ya Yanga. Nafasi anayo. Nafasi sio lazima kucheza, sababu watu wengi wanahisi dakika 90, yani kukaa pale golini ndo mwisho pale. Hapana. Inahitajika kujua siku 7 za juma unafanya kitu gani. Na ndio maana jana niliandika nikasema kwamba 90% ya mchezaji ni nje ya uwanja. Dakika 90 za mechi ni 10% tu ya kitu kinachomjenga mchezaji kuwa bora. Kwa hiyo Mshery anaweza asiwe regular ndani ya Yanga mbele ya Djigui Diarra kwa sababu ni golikipa mkubwa, lakini akajifunza vitu vingi sana kupitia kwa Djigui Diarra na Yanga nzima kwa pamoja. Then yeye anaweza kawa top goalie kwa ubora ule ambao wa kujifunza pia. Si lazima acheze dakika 90 za mchezo. Na ndio maana pia nikasema Barcelona walikuwa na makipa. Kwanza tuanze na Manchester United, walikuwa na Sergio Romero, kipa wa timu ya taifa Argentina, lakini alikubali kuwa backup ya David De Gea ndani ya Manchester United. Ana train Carrington, moja kati ya viwanja vya mazoezi bora duniani. Huduma za kitabibu, una train na mastriker wakubwa, upo ndani ya timu kubwa. Namna tu ya kuhandle pressure ya timu kubwa, hata kama utadaka mechi mbili tu ndani ya msimu, inatosha kufanya uwe kipa mkubwa. Na ndio maana akawa anapata nafasi kwenye kikosi cha timu ya taifa Argentina, na mpaka World Cup finali akawa amedaka. Tutoke hapo. Barcelona na kipa walikuwa na Jasper Cillessen ambaye sasa hivi yuko Sevilla kama sikosei. Walikuwa na Marc-Andre ter Stegen. Marc alikuwa ni kipa namba 1 ya Barcelona. Jasper Cillessen ni backup ya Marc-Andre ter Stegen, lakini Cillessen ni golikipa wa timu ya taifa ya Uholanzi. Lakini una train Camp Nou, unacheza na Messi mazoezini, au Luis Alberto Suarez ama Neymar Junior wakati alipokuwepo, si ndio, akina Ivan Rakitic. Kuna vitu ambavyo wewe unajifunza ambavyo ukienda timu ya taifa ya Uholanzi kuna kitu ambacho unaenda kuprove. Kwa hiyo hata Yanga wakati Ramadhan Kabwili anaitwa timu ya taifa, watu wengi walikuwa wanahoji kwa nini anaitwa timu ya taifa, lakini nyuma ya pazia ana train na kina nani mazoezini, siku 7 za juma anafanya kitu gani? That's what makes a footballer, si ndio? Mazingira yako aliyokuzunguka wewe ndo anatengeneza mchezaji. Kuna wachezaji wengi sana wanakaa bench kwenye timu nyingi sana, lakini timu ya taifa wanaitwa na wanacheza kwa sababu ya hiyo point. Yaani 90% ya mchezaji ni nje ya uwanja. Na nikasema Mshery anaenda kupata vitu viwili, exposure na experience. Experience ni kujifunza wewe ukiwa sehemu ya tukio, uzoefu unaopata ukiwa unafanya. Exposure unakaa pembeni unatazama. Jaribu kuvuta picha kijana yule angesalia Manungu, we couldn't provide kile ambacho anaenda kupata ndani ya Yanga, financially, kimatibabu, umeelewa, kifedha, vyote anaenda kuvipata. Watu ambao atatrain nao ni watu wakubwa ambao yeye kichwani mwake anaanza kupata mitihani mipya. Unacheza, unapangua shuti kama ya Makambo, Fiston Mayele. Hizo ndio experience ambazo tunazungumzia. Kwa hiyo to me sitazami kwamba lazima Mshery akacheze ndani ya Yanga, ila out of that kuna 90% zingine za kutengeneza kuishape career yake ndani ya Yanga kutokana na vitu vile vya nje ya dakika 90 za mchezo. Ana miaka 22 kaka. Mshery ana miaka 22. Kwa hiyo hajafikia hata ile kuitwa goalkeeping material ya miaka 27, 28. Kwa hiyo ni sajili nzuri kuwachukua vijana.